Ndoa ni wito tena ni utumishi. Nikizungumza na wewe mwanamke mwenzangu, kwa kuwa hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya wanawake, basi ninasema hivyo kwamba mwanamke, tambua ya kwamba ndoa ni wito tena ni utumishi. Ndoa ni wito tena ni utumishi. Mwanamke mwenzangu, nyakati za karibuni kumekuwekwa na maneno mengi ambayo yamekuwa ni kwa namna ya kukatisha tamaa, maneno ambayo watu wameyazungumza wakiwa ndani ya ndoa, maneno ambayo tumekuwa tukiyasikia kwenye masaluni, tunayasikia katikati yetu, tunayasikia katikati ya rafiki zetu. Maneno ambayo kwa mfano, kuna siku nakumbuka dada mmoja amekaa kwenye ndoa yake miaka takriban 5-6 sasa. Siku hiyo alikuwa anazungumza kwamba anaonyesha pete yake ya ndoa, anasema laiti singelikuwa hii pete ya ndoa, kwamba nimeshafunga ndoa kanisani, ningekuwa nimeshaondoka na kurudi kwetu. Alizungumza katika hali ambayo kwa kweli ilikuwa inaleta huzuni, kwa sababu alizungumza katika hali ambayo ilionyesha ndani yake kuna maumivu. Kwa maana hiyo sasa, ukiangalia huyu ambaye anazungumza hayo maneno, ni kwamba anazungumza kwa namna ambayo anajisikia sasa amekuwa ndani ya ile ndoa kama mfungwa, anajisikia kama yuko katikati ya mateso. Watu wamezungumza kwamba laiti ningelijua kwamba ndani ya ndoa haya ndio yapo. Wamezungumza la, kulikuwa na sherehe, tulikuwa tunashangilia, tunafurahi, niliona wazazi, mama anapiga vigelegele, lakini mama hakuniambia huku ndani kuna nini, kumbe kuko hivi. Yamesemwa mambo mengi ya namna hiyo ambayo ukiyatazama, ukiyachunguza, ni maneno yenye aina ya kuonyesha kwamba hawa watu walipokuwa wanaelekea na kuingia kwenye ndoa, kitu walichokutana nacho ndani ya ndoa sio kile walichokitarajia. Ndani ya ndoa wamekutana na kitu ambacho sicho walichokitarajia. Lakini ni kwa nini inatokea hivyo? Iko uwazi kwamba iko namna fulani ya ulegevu katikati ya mafundisho ambao upo. Uko ulegevu kwa mafundisho ya ndoa, mafundisho ambayo yalipaswa kutolewa ndani ya familia zetu. Baba, mama, watoto kukaa pamoja kila siku katika kusali kwa wale ambao ni Wakristo, kusali kwa ibada, muda mzuri, muda ambao watoto kama ni wadogo bado hawajalala. Muda wa saa 1 mpaka 1:30 ni muda mzuri, 1:30 mpaka saa 2 muda mzuri. Walau nusu saa kukaa kusali pamoja, na mkiwa mnajifunza maneno ya Mungu katika Biblia kila siku pamoja na watoto, lazima kule ndani mtakutana na mazingira ambayo kuna familia mbalimbali zimezungumzwa, kuna familia mbalimbali zimeonekana, basi kuna ndoa zimeonekana zikifungwa, zikisherehekewa, watu wakiingia katika mahusiano na vitu mbalimbali ambavyo vinatoa nafasi kwa wazazi kuzungumza na watoto kuhusu nini wanatakiwa kukijua kwa habari ya maisha ya ndoa. Na bila shaka ni kuwafundisha watoto sasa kadiri ya umri wao nini wanastahili kujua kuhusu mafundisho ya ndoa, nini wanaweza kukielewa, nini wanaweza kukipokea kuhusu mafundisho ya ndoa. Kwa maana ya kwamba tunapoanza na watoto wadogo kabisa, huwa tunashauri kuanza kuanzia miaka 4. Miaka 4 pale tunaanza kuwaelekeza watoto kuhusu viungo vyao, their private parts, jinsi vinavyopaswa kusafishwa, jinsi vinavyopaswa kutunzwa, jinsi wanavyotakiwa kuvitunza kama private, mtu mwingine asivione, namna gani wakiguswa inakuwa iko tofauti na namna gani wakiguswa ni sawasawa na vitu vya jinsi hiyo, na nani anaweza kuwagusa, nani ambaye hatakiwi kuwagusa, wanatakiwa kujihifadhi namna gani na vitu vya jinsi hiyo. Kuanzia miaka 4 wanakwenda wanafika miaka 7, 8 tunaanza kuwafundisha kuhusu hisia. Miaka 10 tunaendelea kuwafundisha kuhusu hisia na vitu vya namna hiyo. Na wanasaikolojia wanayo mengi sana sasa hivi, taarifa ni nyingi za kuweza kutusaidia na kuwaeleza sasa wanapoendelea kuwa wakubwa, miaka 10 na kitu, wanaanza kuwa vijana wa kike na vijana wa kiume, kuwaeleza nini watarajie katika maisha ya ndoa. Kila mara wazazi tunatakiwa tuwe tunafundisha watoto wetu majumbani. Lakini pia yawezekana uko ulegevu katika makanisa. Katika makanisa, na hapa nizungumze pia hata nyumba nyingine za ibada, dini nyingine, wenzetu Waislamu na dini nyingine mbalimbali, watoto wafundishwe nyumbani imani za dini zao, ndoa katika imani za dini zao, katika tradition zao, katika tamaduni zao, makabila yao, wafundishwe picha ya ndoa na nini kinapaswa watoto wajue, vijana wajue kwa umri tofauti tofauti. Lakini kwenye nyumba za ibada pia katika makanisa hakuna, sijawahi kuona curriculum maalum inayofuatwa ili mtoto kujifunza maisha ya ndoa. Kwa sababu katika watu wanaozaliwa duniani asilimia karibu 99 ni watu wanaotarajiwa kuja kuishi maisha ya ndoa maisha yao yote. Ajabu, wanafundishwa wakitaka kuwa engineers, Wanafundishwa kuanzia form 1 mpaka form 6, wanafundishwa degree, wanafundishwa na wanaendelea kufundishwa mara kwa mara, mara kwa mara, miaka mingi, karibu miaka 20 na kitu. Wanafundishwa ili wawe engineers wazuri. Wanafundishwa ili wawe madaktari wazuri miaka 20 na kitu. Lakini curriculum ipi ipo ili kumfundisha mtoto kuhusu ndoa? Siku za karibuni nilijifunza kwamba yale mafundisho yaliyokuwa zamani yanatolewa kupitia jando na unyago kwenye mila na desturi zetu, ambayo yaliwaimarisha bibi zetu na baba zetu, wakaishi ndoa imara, wakaunda jamii imara, jamii ambazo zimeweza kutuleta hapa tulipo. Yale kwamba sasa yamebadilishwa na mafundisho ya shule tunazofundishwa mashuleni. Lakini hebu tazama katika mafundisho tunayofundishwa mashuleni, wapi kuna nafasi ya kujifunza kuhusu ndoa? Na kama ipo, ipo kwa kiwango gani? Je, ipo kwa kiwango kile kuonyesha kwamba huyu mtu maisha yake yote anatarajiwa kuishi kama mwanandoa? Yaani hata akiishi kama daktari, ataishi kama daktari nusu ya muda wake, ila maisha yake yote kuanzia anapoingia umri wa kuingia kwenye ndoa, anaishi kama mwanandoa, hakuna kustaafu. Akiishi kama injinia atastaafu kufika umri fulani. Kwenye ndoa hakuna kustaafu. Kumbe ilitakiwa tuwekeze katika kumfundisha binti, kumfundisha kijana mafundisho ya ndoa kuliko tunavyowekeza katika taaluma nyingine zote. Na Mungu mwenyewe aingilie kati, atupe mafunuo na hekima jinsi ambavyo tunaweza kuyapeleka mambo haya, atoe mafunuo na hekima hata katika serikali zetu jinsi ambavyo tunatakiwa kuyapeleka mambo haya, ili kwamba kama sasa jando na unyago vimechukuliwa na mifumo ya shule, basi mifumo ya shule iangalie ni jinsi gani inaunda wanandoa watakaoweza kuishi wao wenyewe kwa kuelewana, watakaoweza kuishi wao wenyewe na watoto wao kwa kuelewana, wakafundisha maadili na kuwarithisha tunu zetu muhimu katika tamaduni zetu, katika asili yetu ya Kitanzania na katika imani zetu, na waweze kuishi maisha ya ushindi, ili basi kizazi kwa kizazi tuweze kurithisha mambo mema na kuona ushindi, tuone jamii yetu ikikua katika kuongezeka katika mambo mema. Tofauti na sasa hivi tumekuwa tukikua na kuongezeka katika baadhi ya mambo mema, lakini kumekuwepo kukua na kuongezeka katika baadhi ya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kinyume na matarajio yetu kama jamii, kama kanisa na kama watu wa Mungu. Kwa hiyo kumekuwepo na ulegevu katikati ya makanisa, katikati ya nyumba za ibada kuhusu mafundisho ya ndoa, na Mungu atupe neema ili tuweze kuboresha. Kumekuwepo na ulegevu katika familia zetu, Mungu atupe neema ili tuweze kuboresha. Sasa kutokana na hayo, inakuwa si ajabu mtu anaingia kwenye ndoa, anafika anasema, da, laiti ningelijua, sikujua kama nitakutana na haya, laiti ningelijua. Lile neno linakuwa sio, na ndio ambalo wakati mwingine linaleta vijana muda mfupi baada ya kuingia kwenye ndoa wanaingia kwenye majuto na wanakata tamaa na wanaharibu ndoa zao na wanarudi nyuma, kitu ambacho si chema, hakipendezi jamii wala hakipendezi mbele za Mungu. Sasa naomba kwa nafasi hii, mtu wa Mungu, mwanamke unayefuatana nami, nikuulize swali. Wewe ni kwa nini uliingia kwenye maisha ya ndoa? Siku ulipoamua sasa ninanyoosha mkono wangu na kumpa huyu mwanaume anivalishe pete engagement, nakubali anilipie mahari, nakubali kufunga naye ndoa kwa imani yoyote mliofuata ya dini yenu au ndoa ya kiserikali. Hiyo siku ulioonyesha hiyo vidole vyako ukampa akakuvalisha hizo pete, ni kwa nini ulifanya maamuzi hayo? Kwa nini uliingia kwenye ndoa? Sasa naweza nikakushirikisha mambo machache. Nilipojaribu kuwauliza watu ambao nimekuwa nao katika mfumo tofauti tofauti wa kufundishana, nilipokuwa nikiwauliza mabibi harusi ambao nimekuwa nikiwafundisha kabla ya kwenda kuingia kwenye ndoa zao, nilikuwa napata majibu mengi tofauti tofauti. Wapo walioniambia muda wangu umefika wa kuolewa, umri wangu umefika. Wapo walioniambia wenzangu wa umri wangu wameshaolewa, sasa hivi na mimi inabidi niolewe, ndio sababu nataka kuingia kwenye ndoa. Wapo walioniambia ninataka kwenda kuishi kwa furaha na amani na mume wangu. Wapo walioniambia ninataka kwenda kuanzisha familia yangu, niwe na watoto wangu na mume wangu. Wapo waliofurahia shela, kuvaa lile gauni zuri jeupe na kuimbiwa nyimbo za harusi ni kitu chema, kinapendeza, na yote ninayotaja ni mema, yanapendeza na vitu vya jinsi hiyo. Lakini yako maswali mengi mwanamke mwenzangu tunaweza kujiuliza. Ni endapo nimeingia kwenye ndoa ili nikaishi kwa furaha na amani. Wewe mwanamke mwenzangu uliyekaa kwenye ndoa kwa muda, unajua kuna kipindi furaha na amani inaweza isiwepo ndani ya ndoa kwa sababu tofauti tofauti. Tunasema kugombana, kukosana ni kawaida ndani ya ndoa, kutofautiana ni kawaida. Inawezekana furaha na amani isiwepo. Na ndipo nimekutana na mtu ananiambia, dada Eutrope, mimi nakwenda kuondoka kwenye hii ndoa kwa sababu nilitarajia Kuishi kwa furaha na amani, na sasa furaha na amani haipo, nilichokitarajia sikipati. Kwa hiyo kama uliingia kwenye ndoa ili ukaishi kwa furaha na amani na huyu mwanaume, siku furaha na amani haipo, inakuwa ni sababu ya kuvunja ndoa. Kama uliingia kwenye ndoa ili ukaanzishe familia, ukawe na watoto wako watu, na nakuombea mtu wa Mungu unayefuatana nami usiwe katika kupitia changamoto hiyo. Ni changamoto kubwa sana inapotokea watoto kuchelewa au kukosekana katika ndoa. Kwa kweli ni jaribu kubwa sana, na ninamwamini Mungu hutapitia katika hilo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo kama uliingia kwamba sasa mimi naingia kwenye ndoa kwa sababu nataka niwe na watoto wangu, nianzishe familia yangu. Je, watoto wakichelewa? Maanake unakuwa huna sababu ya kuwepo kwenye ndoa, sababu ulioingilia kwenye ndoa inakuwa imepotea. Na vitu vya namna hiyo. Kumbe mtu wa Mungu, mimi naomba nikuletee shauri siku hii ya leo, na ndicho kichwa cha somo letu la leo kinaposema kwamba ndoa ni wito, tena ni utumishi. Unapoingia kwenye ndoa, haipaswi kuingia kufata kitu chochote ambacho hakina uwezo wa kulibeba kusudi la Mungu katika ndoa. Hayo yote niliyoyataja ni mambo mema. Kutafuta furaha na amani ni jambo jema, unaweza ukaishi na mume wako kwa furaha na amani, ni kitu kizuri sana. Kuanzisha familia ni jambo jema, unaweza kuanzisha familia na mume wako, ni kitu kizuri sana, lakini hayana uwezo wa kulibeba kusudi la ndoa. Mtu wa Mungu, tambua ndoa ni wito, tena ni utumishi. Unapoingia kwenye ndoa, ingia kwa kusudi moja tu, kwamba nimeitwa na ninakwenda kumtumikia Mungu katika maisha ya ndoa. Nimeitwa, ninaingia kwenye ndoa ili kumtumikia Mungu katika maisha ya ndoa. Ukishaingia kwenye ndoa kwa kusudi hilo, basi utakuwa umeenda kwa kusudi ambalo lina uwezo wa kubeba ndoa, kipindi ambacho ndoa itapita katika misukosuko, itapita katika magumu, itapita katika changamoto, kwamba umeingia kwenye ndoa ili kuweza kumtumikia Mungu katika maisha ya ndoa, kumtumikia Mungu ndani ya maisha ya ndoa, basi hilo litaweza kukubeba kupitia furaha, amani, kupitia mazingira yote. Kuna watoto hakuna, kuna chochote, kuna ugumu, kuna furaha, kuna ugumu, kuna ugonjwa, chochote. Hilo litaweza kukupeleka na kuweza kukuvusha. Na tunaposema ingia kwenye ndoa kwa kutambua kwamba ndoa ni wito, tena ni utumishi, tunaweza tukaangalia mfano wa miito tunayoijua. Kuna wale wenzetu wa Katoliki wanajua mtu kuwa padri ni mwito, ni wito, ameitwa. Mtu kuwa sister ni wito, ameitwa. Mtu kuwa mchungaji, wenzetu wa madhehebu tofauti tofauti wanajua ni wito, wameitwa. Sijui wenzetu Waislamu, mashehe na viongozi wengine wa dini nyingine tofauti tofauti, sijui wanazihitaje hiyo miito mbalimbali, kwa sababu sijui sana dini hizo. Lakini sasa tukitazama kwa mfano wa padri, ameitwa, anaitikia wito wa Mungu, anakwenda kumtumikia Mungu kama padri. Mchungaji ameitwa, amesikia wito wa Mungu, anakwenda kumtumikia Mungu kama mchungaji. Ndivyo ilivyo kwamba wewe mtu wa Mungu unapoingia kwenye ndoa, wewe mwanamke uliyeingia kwenye ndoa, wewe binti ambaye unanisikiliza unakwenda kuingia kwenye ndoa, ingia kwa sababu Mungu amekuita ili ukamtumikie Mungu ndani ya maisha ya ndoa. Na unapokwenda kwamba unakwenda kumtumikia Mungu ndani ya maisha ya ndoa, ndipo utagundua huyu mchungaji ambaye tunasema ni mtumishi wa Mungu anamtumikia Mungu, ndipo unagundua anaowatumikia ni wale washarika anaowahudumia pale kanisani. Ndipo unapogundua huyu padri tunayemwita ameitikia wito wa Mungu, anamtumikia Mungu, anaowatumikia ni wale waumini walioko pale kanisani ambao anawatumikia. Kumbe na wewe mke unapoingia kwenye ndoa kwamba Mungu ameniita nami nimeitikia wito wa kwenda kumtumikia Mungu katika ndoa, manake unakwenda kuwa mtumishi wa Mungu. Kuwa mke ni nafasi ya utumishi wa Mungu, ni nafasi muhimu sana. Kwa hiyo unapokwenda kumtumikia Mungu ndani ya maisha ya ndoa, inamaanisha unakwenda kuwatumikia wale unaowakuta kwenye hiyo familia. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtumishi wa kumtumikia mume wako kwanza, lakini utawatumikia watoto wako. Wewe ni mtumishi kwa watoto wako. Utawatumikia wakwe zako, utawatumikia wifi zako, utawatumikia shemeji zako, kwa sababu wale ndio uliowakuta. Tena utakwenda kuwatumikia kwa faida yao. Utakwenda kuwatumikia bila kujali wao wanakurudishia nini. Utakwenda kuwatumikia ukisubiri kwamba Mungu aupime utumishi wako, kwa sababu uliyemfuata kumtumikia ndani ya ndoa unayemtumikia ni Mungu. Aupime utumishi wako na Mungu akulipe yeye kwa wakati wake na kwa namna yake. Kwa maana hiyo unapokwenda kama mtumishi wa Mungu, hakuna wito ambao mtu anaingia kama mtumishi wa Mungu akienda ili yeye apate faida.
Tukimsikia padri anayesema ninaenda, nimepokea wito wa Mungu nikawe padri ili niweze kujenga kwetu kwa wazazi wangu, ili niweze kumjengea mama yangu, ili mimi niweze kuishi kwa furaha na amani, ili mimi nisikilizwe, ili mimi nijaliwe, tutamshangaa sana huyo padri. Tukimsikia sister, tukimsikia mchungaji anasema ninakwenda, nimesikia wito kwamba nikamtumikie Mungu kama mchungaji na ninaingia kwenye uchungaji ili mimi niweze kujenga nyumba yangu, nijengee na wazazi wangu, ili mimi niweze kuishi kule, ndugu zangu niishi nao, niwatunze ndugu zangu kule kwenye wito wangu wa uchungaji, ili mimi niweze kupokea faraja, furaha na hivyo na hivyo na hivyo. Tutashangaa sana. Kumbe wito wowote ambao mtu wa Mungu umeitwa unaitikia, kama kwa mfano wa mtumishi wa Mungu Mathayo alipoitwa na Yesu, alipomuita njoo, nitaondoka, acha nyavu zako, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Alipomuita Petro, anamwambia Simon wa Yona, njoo, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Walipoitikia ule wito, walikwenda ili kumtumikia Mungu. Ndivyo hivyo wewe unapoitwa kwenye ndoa, unakwenda ili kumtumikia Mungu, sio kwa faida yako. Hakuna wito unaoitwa ukatumikie kwa faida yako wala kwa faida ya walio wa kwako. Wito wowote unaitwa ukatumikie kwa faida ya wale unaowatumikia. Kama ni padri, unapowatumikia waumini, manake ni kwa faida ya wale waumini, ili wale waumini waishi kwa furaha na amani, ili wale waumini uwafundishe neno la Mungu, uwahubirie, ili wale waumini wafanikiwe, tena uwabarikie, ukiwabariki waweze kufanikiwa katika maisha yao. Huo ndio wito unaoitiwa. Wito wowote unaitwa ili wewe ukatumikie kwa faida ya hao unaowatumikia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoingia kwenye ndoa, unatakiwa ukatumikie kwa faida ya mume wako, ukamtumikie mume wako kwa faida yake, ukawatumikie wifi zako kwa faida yao, ukawatumikie shemeji zako kwa faida yao, ukawatumikie wakwe zako kwa faida yao, ukawatumikie hao. Wewe ni mtumishi wa Mungu, na unapomtumikia Mungu unawatumikia binadamu. Ndio hao ulioitiwa katika ndoa. Na utakapokuwa katika kuwatumikia hao, ndipo Mungu ataipima kazi yako, kwa kuwa wewe ukienda kwa moyo wako wote kwamba nimeenda kama mtumishi wa Mungu katika ndoa hii, basi Mungu yeye ataipima kazi yako na yeye atakulipa. Na bila shaka mtu wa Mungu, utakapolipwa na Mungu itakuwa ni heri mno kwako kuliko ungelipwa na binadamu. Mungu atakulipa. Anasema hakuna aliyeacha baba au mama au ndugu waume au ndugu wake au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu isipokuwa atapokea mara 100 hapa duniani na uzima wa milele mbinguni. Utapokea mara 100 na uzima wa milele mbinguni katika kila unachokiacha. Tena mara chache nilikuwa nawafundisha mabibi harusi wanaokwenda kuolewa kwamba usiingie kwenye ndoa ukitarajia kwamba nitakwenda kumpenda mama mkwe wangu sawa sawa na ninavyompenda mama yangu mzazi. Mimi sina shaka ukienda kwa mtazamo huo utampenda mama yako mzazi zaidi ya mama mkwe wako na utampendelea bila wewe kujua, kwa sababu huyu ni mama yako mzazi, amekulea tangu utoto. Na leo unakwenda unaingia kwenye ndoa, au wewe mke ambaye tayari umo ndani ya ndoa, uko na mama ambaye ni mama wa mume wako, unatakiwa uishi naye kama mama yako mzazi, lakini ukweli umekutana naye ukiwa mtu mzima hivyo. Kwa hiyo mimi shauri wangu naokupa, uende ukawatumikie hao kwa faida yao, ukampende mama mkwe wako zaidi kuliko unavyompenda mama yako, ukampendelee mama mkwe wako. Utakapoweka bidii ya kumpendelea, utajikuta basi unaweza kuwa bora katika kumtendea mema sawa sawa na unavyomtendea mama yako, kwa sababu huko kwa mama yako itakuwa ni automatic, itakuwa inatokea tu bila wewe kujua mambo mengi unamtendea. Lakini utakapoweka juhudi kuwapenda wale wa kwa mume wako, ndipo utakapoweza kuwatendea yale yaliyo mema yanayofaa mbele za Mungu na yanayofaa mbele za jamii, na yatakayoweza kujenga na kufanya ndoa yako iwe chombo cha uinjilishaji, kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoingia kwenye ndoa kwa mtazamo huu kwamba ninakwenda kumtumikia Mungu, na ukaweka juhudi katika kuwatumikia wale unaowakuta kule uliowakuta ndani ya ndoa, Mungu yeye atakubarikia. Na mimi nataka nikutie sana moyo, ukienda kwa mtindo huo utakuwa wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo kweli kweli. Tunaweza tukarifaa kwenye neno la Mungu katika ile Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 45. Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo mwana wa Adamu hakuja ili kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa uhai wake uwe fidia kwa ajili ya wengi. Vivyo hivyo mwana wa Adamu hakuja ili kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye hakuja kutumikiwa. Na ndipo mtu wa Mungu, katika nyakati zetu hizi kumekuwa na harakati za haki ya mwanamke ambazo zinakuambia wewe mwanamke, wewe utumikie tu. Kwa nini wewe utumikie tu? Yeye naye akutumikie. Yaani kama vile kuingiza kwenye mapambano, kana kwamba maisha hayatakiwi kuwa utumishi.
Mtu wa Mungu, mwanamke unayefuatana nami, kwa maana hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya wanawake. Hata wewe mwanaume unayefuatana nasi, sikiliza, haya ni mambo ambayo unaweza ukayafanyia kazi pia yakawa ya faida kwako na kwa jamii na kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapojitoa wewe kumtumikia Mungu kadiri ya neno la Mungu linavyosema, maana yake unakuwa mfuasi wa Yesu Kristo kweli kweli. Kama neno lake yeye mwenyewe Yesu Kristo anasema yeye alikuja ili kutumikia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mwanamke mwenzangu, wewe ni Mkristo kwanza kabla hujawa mwanamke. Ukristo ni utumishi, kwa kuwa Yesu unayemfuata ni mtumishi. Anasema hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Kwa hiyo na wewe ni mtumishi, unatakiwa ukamtumikie mme wako. Kubali utumishi kama wito ambao umeitiwa kama mwanamke. Tena mwanamke, unajua umeumbwa kwa ajili ya mme wako. Uumbaji wa mwanamke hapa duniani katika damu na nyama unaanza kwenye sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 18, anaposema si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Acha ile Mwanzo sura ya kwanza, pale ndipo aliumba katika roho, sio duniani katika damu na nyama. Aliumba katika roho na aliumba mbegu, aliumba mwanamume na mwanamke pamoja. Lakini mwanadamu anapotokea duniani, anatokea kwanza Adamu akiwa amefinyangwa kwenye udongo, na ndipo baadaye katika ile Mwanzo sura ya pili mstari wa 18 anapoambiwa si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wewe mwanamke, mimi mwanamke, ninatolewa kwenye ubavu wa mume wangu na kuwa mtu hapa duniani. Kwa hiyo umeumbwa kwa ajili yake, wewe ni mtumishi wake. Alisema si vyema awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mimi msaidizi wangu mimi nina msaidizi nyumbani. Msaidizi wangu ni msichana wangu wa kazi, ananisaidia vitu vingi sana, lakini utagundua kwamba ananitumikia. Lakini ukiwa ofisini, kama una msaidizi, utakuta yule msaidizi anakutumikia. Kwa hiyo wewe msaidizi, kubali kwamba wewe ni mtumishi wa mume wako, mtumikie. Hata hivyo, huo ndio Ukristo, umeitwa kuwa mtumishi. Utakapokubali na kutii, utakula mema ya nchi. Utakapoikubali nafasi aliyokupa Mungu, utakula mema ya nchi. Utakapopambana na neno la Mungu, utaumia wewe.